Ndiyo bwana Abedi. Okay, ulikuwa unaelezea kwa vile ambavyo ulikuwa umelala sasa na kuamka kujikuta tayari uko makaburini. Nini kiliendelea pale?
Kilichoendelea pale, nilivyolala pale nikanyamka asubuhi nikajikuta niko makaburini. Sikuakti sana, lakini nilikuwa naona wenge. Hapa imefikaje hapa? Ndio muda na mzee yule mzee naye akafika, akatokea ghafla tu. Akaniambia, kijana, ndio hatua ya pili tulionayo sasa. Katika zile hatua saba. Ndio hatua ya pili. Sasa naanza kuwaza, hatua zingine ni ngumu sasa. Taweza? Hatua ya pili imenichanganya. Mimi nimelala niko ndani, afu jioni ile kabla sijaingia aliniambia jiandae, tunafanya nani ya pili kuandaa mazingira. Sema mzee, mbona mnikawiza hela? Akasema wewe la, wewe nenda kalale. Kwenda kulala nikaamka nikakutika nikajikuta niko makaburini. Sasa nilipojikuta niko pale, alipofika nikainuka nikavishwa shuka nyeupe. Nilipovikwa shuka nyeupe, tumekaa pale, nimekaa mimi pembeni, yeye hapo nishavaa nguo nyeupe sasa. Yeye yuko anafanya mambo yake pale. Kaniambia kaa hapo mkaburi, nikakaa pale. Akanimwagia dawa. Kunimwagia zile dawa, mimi pale nikawa sijielewi. Yaani najielewa kabisa ni mimi, lakini kila anachukua kuchukua kinaniuliza mimi nilikuwa nakubali.
Kinachoendelea unaona, lakini yani ni kama vile huna maamuzi.
Yaani maamuzi nilikuwa sina hata kidogo. Yaani kila anachoniuliza mimi nakubali, kila anachoniuliza mimi nakubali. Hatua ya mwisho
Alikuwa anakuuliza vitu gani?
Yeye alikuwa yani chenye cha kwanza alichoniuliza, aliniuliza umetoka Tanzania umekuja kutafuta hela Kongo, eh. Hapa hela zipo. Uko tayari kupata hela? Nikamwambia mimi niko tayari. Na uko tayari kufuata masharti yote ya hizi ya hela? Nikamwambia niko tayari. Uko tayari kufanya kitu chochote kinachotakiwa kufanywa kwenye hizi hela? Nikamwambia niko tayari. Akasema basi vizuri. Tumemaliza hatua ya pili. Tukaondoka. Hamna kitu, yani nilioga tu dawa hapo kwenye kaburi, tukawa tumeondoka. Fika nyumba, tumefika kule, nimekaa. Ila tayari mimi kwa yale mazingira ya hatua ya pili ya sasa, nikawa nishaanza kuwa na wenge. Nikawa nimemuuliza yule mzee nilikuja naye. Nikamwambia mzee, ewa vipi hapa mimi ile issue nilikuwa nimeitaka ile katunduzi ile ya kuchukua tu hela za kawaida. Mbona naona kama vile nipelekea kwenye ugumu. Mara niwe nilikuta niko huku niko huku, mimi sielewi. Mzee akaniambia wewe Abeli tulia sasa. Tunaenda kumaliza. Usina wasiwasi na ukitoka huku bila kufanikisha hili swala mimi nitakuona wewe yani so yani kwa wewe utaniuzi sana. Wakati hao wenzako wote wanakujaga huku lazima wafanikishe wakija kwa hii issue. Na ni watu private, yani wanakujaga kuna watu yani ambao ni wa, yani tunaowaamini, yani wengine wanakujaga kuomba hivi vitu tunakataa. Kasema sasa kazi ipo. Tukatulia. Mtulia jioni yule binti akawa amekuja. Alivyokuja
Yule mke sasa wa mganga.
Mke wa mganga sasa yule binti yule. Alivyokuja akanikuta mimi nimekaa zangu pale. Sasa mimi tena hapo nikawa tena sina ile furaha, sina tena, yani nikawa niko na mawenge. Yani kwa sababu niliambiwa kuna action saba, alafu ya pili ile nimeiona mimi ilinivuruga. Sasa kasa nikawa najiuliza hii nyingine si balai. Sasa siku moja ndo wakaja sasa wale vijana wote waliofanywa zile nani za dawa zile mahela yao madawa yale. Waliofika wale vijana pale wakawa wamekuja, kuna muda wanakuja, yani wakija wale wakifika tu pale wale wanakuja kutambikia sio hela zao ziwe zizidi kuendelea kutambikia pale, wanakuja wana vitu wana maboksi vimefungwa. Sasa mimi sikujua hiyo siku ni nini, wakatoka pale na wazee wangu wote, ila mimi pale niliachwa. Nikamwambia wewe kuna hichi kikao huwezi kwenda bado. Wakainuka na mzee wale wa mzee wangu wakainuka na yule Mzee kabisa mkubwa pale, yule mwami pale, wakaenda naye hadi kule. Kafika mkule, yule binti ndio akanikuta mimi pale. Alinikuta pale, kafika tukaanza kupiga story. Yeye Kiswahili kawa sio sana, lakini akawa kidogo tunaelewana kidogo kidogo hivyo hivyo. Yeye sana alikuwa anaongea Kifaransa na kile kilugha chao, sio kilugha gani kile cha Kikongo kile. Alipofika pale akaniambia, tukasalimiana fresh, akaniambia umetokea wapi? Kwanza alivyonisikia tu kile Kiswahili changu tu akajua Kiswahili ni tofauti na cha hapa. Akaniambia umetokea wapi? Nikamwambia mimi nimetokea Tanzania. Ila Tanzania anapasikiaga. Anapajua, anapasikia, hajawahi kuja ila anapasikia tu. Kama nimetokea Tanzania. Hapa umekuja, akasema mbona umekuja kutafuta hela eh? Anambia hiyo njia ya kutafuta hela ni ngumu. Hiyo njia hiyo ni ngumu na roho ngumu. Nikamwambia kwa nini? Akasema si unaona wale wamekuja pale wote wale. Wale wamekuja pale wameenda kule umewaona. Wale wamekuja pale wamekuja kutambikia pale. Wale wote washaua wazazi wao. Hewani. Hey, hapo nikavurugwa sasa. Kaambia mimi nimeomba, mimi nataka tukatuuze kawaida na nikaambiwa hiyo haina kafara. Sasa inakuwaje tena? Eti kasema yani kwa hizo njia zote unazoziona unazoenda nazo wewe ni zile ni kama zile za wale wameenda kule wote, wale wenyewe wanataka hela nyingi. So hiyo njia hiyo eti hiyo dawa unaotaka wewe ndio hiyo njia yote. Mimi nikaanza kupata wasiwasi. Nikaanza kupata wasiwasi. Nikapiga mahesabu yangu pale daire haraka haraka, nikasema hapa. Nikasema ngoja kwanza nikaze. Kaa pale, bibi akaniaga akawa ameenda. Alivyoenda wakawa wamerudi kama usiku hivi. Alipofika wale wazee akasema kumbe wale wakija wale madogo wote wale wamekuja kutoa kafara. Wamekuja kutoa kafara na kafara zao ni kuchukua ni kwenye familia tu. Yani uchukue sehemu nyingine wala wapi, ni familia tu, unachukua kwenye familia. Baba mama unachukua. Sasa nilivyotulia mzee akanifuata, nikaitwa tena sasa. Siku ya tatu sasa hiyo nikaitwa tena, ambapo binti nilishatoka kunisha nimeongea naye, nikaitwa tena hatua ya pili, hatua ya tatu nikaenda. Nilivyoenda hadi mule ndani akaniambia mzee, akaniambia nimesha kuona wewe uwezi. Kaambia mzee, mimi ile ninayotaka mimi katunduzi mimi naweza. Akaniambia hauwezi. Akasema mimi naweza, uwezi, mimi naweza. Kweli eh. Akasema basi sawa. Hatua ya pili inayofuata nakupa dawa, nakutaka nikuchanje dawa sasa. Hizo ni dawa za kuanza kwanza za mvuto. Kuanza sasa kupendwa kwanza na watu. Ile hatua ya tatu sasa. Na mimi nikasema hizo dawa hizo nilikuwa nazitaka hizo. Ehe. Nikachanjwa dawa pale, kuna dawa ya kwenye ulimi, nikachanjwa dawa ya kwenye mkono, nikachanjwa dawa ya kwenye paji la uso, nikapewa na dawa ya kunawa macho. Hizo ni dawa za kwanza kwanza za mvuto, kwanza watu wananipenda. Alafu na hizo tena ni dawa tena nikienda, hata nikiwa naongea na mtu naloongea mimi lolote anikubalie. Kwenye kiganja ambapo ndio nikishikana na mtu mikono, yani si nikikusalimia kwa mikono tukishikana hivi. Kwa kwenye kiganja changu unaona chanjo hapa, afu kuna dawa nyingine nikawa napaka kwenye viganja vya mkono. Nimekaa pale, nikaenda kwa hiyo dawa, akaniambia hii dawa masaa 24 una nao, yani usipitishi saa nzima. Unaangalia ndani ya saa moja nao mara tatu.
Yaani mfano sasa hivi ni saa 7, hakikisha ndani ya saa moja
Saa moja unanao mara tatu. Yani saa ile moja na kisha ninayo mara tatu na sipitishi saa yenyewe sijanao ile dawa. Yani masaa 24 natakiwa hata usiku hiyo niyo na nawa kila saa moja niyo na nawa. Sikulala hiyo siku. Sikulala. Nikamaliza. Akasema hatua ya tatu imeisha. Tunaingia hatua ya nne. Nikasema mbona hizi hatua, mbona kwa nikajua nilivyoshtuka makaburini nikajua hatua zinazofuata zitakuwa ni ngumu. Mbona ni mteremko? Kumbe niko naweza bana. Nikasema hapa naweza. Katulia sasa. Nimekaa pale siku ya nne sasa.
Nimekaa zangu sina ile wala lile, nilikuwa nachezea simu yangu. Mzee anakuja kuniambia njoo twende. Tukainuka tukaenda na mzee. Na yule mzee niliotoka naye sasa kule huko kwa Tanzania huko. Nilienda naye nikafika naye tukaenda naye hadi kwenye mto. Yaani kuna mto hivi unapitisha unapeleka maji chini mto. Alafu unapeleka kuna kama kuna bwawa hivi. Sasa pale kuna ile bwawa tukafika sisi pale. Tukafika pale ngana mazingira ya polini polini tu. Nikapiga moyo konde nikasema ngoja niangalie kinachojiri hapa ni kipi. Nikaa pale wakatokea watu watatu. Yaani wale watu unaweza kusema kwa Tanzania wanaitwa masea, yani masea.
Masea, mimi mwenyewe mbona siwajui.
Mtu ambaye ashakufa, yani alimuua kimazingira akamchukua akampeleka, afu familia inajua mtu ameshakufa.
Yani misukule ama
kule ile wakawa misukule Tanzania ndio watu wamezoea sana hivyo. Wakatokea pale wale watu pale. Nikashtuka. Yaani kwanza wakati hawajawaita yule mwami kwa anafanya madawa yake pale. Yule mzee wangu alinishika mkono akanikaza. Sasa mbona anikaza mkono huyu? Sasa sikuelewa walivyotokea za wale, nikawajua ameshika mkono ili nisikimbie. Kidogo ni wale ni react kabisa, yani kama naogopa kabisa nataka nikimbie. Kwa sababu ni vitu kwa sijawahi kuviona.
Yaani ushajiandaa kuchanja.
Yaani kwa shajiandaa, alivyonishika mkono kwamba alikuwa ashajua huyu anaweza akakimbia.
Alikuwa anajua nini kitatokea.
Alikuwa anajua yeye. Alivyonizuia nikapiga moyo kuondoka, nikatulia, nikaanza na wenge la hatari.
Walikuwa wanaonekanaje watu mpaka ukaona mbona nataka nikimbie?
Kwanza walivyotokea tu vup t-shirt wako hapo, mimi ndo walinichanganya. Ambapo ni ile kupotea afu ghafla wako pale, ni sehemu ile ni kupotea na kurudi, yani ile wanasema kupotea, mtu anapotea. Sasa mtu akipotea huku ni asilimia kubwa tuweze kuona kwa mtu anapotea eti mchana tunamuona hivi. Sasa walivyokuja walivyoafu mvaa vimanguo afu wana mpako wana kama ma vumbi vumbi tu yale meupe. Wale watu wakafika hadi pale. Yule mwami akaniambia sogea huku. Nikasogea hadi pale. Wako bwana, wako mbele yangu sasa nawaona hapo. Wamekaa ni yani mfano kabisa wa masikitiko. Yani wanatia huruma, unajua unaona kabisa ni wako wanakuja mwanamke mmoja wanaume wawili. Afu wamekatwa, afu kama vile kuna ulimi umekatwa. Ni nusu wakawa waongei wale. Nika reaction. Nikasema sikusema kitu chochote, nikawa nimepigwa na watazama tu wale. Mwami akaniambia basi sasa kijana, tunakuacha hapa ubaki nao hapa kwa muda. Sisi tunataka tuende kuchukua dawa pale alafu tunarudi. Bwana. Nikasema sasa kwenye nafsi yangu bwana najisema, nasema sasa mtihani wa nne ni mgumu sasa. Mimi nianza kupambana mitihani.
Mnazungumza au mauwalinde ama ufanyaje?
Yaani nibaki nao tu, yako mbele yangu, mimi niko mbele yao pale. Nikawa nao pale. Kweli wale wazee wakawa wameenda. Saa ya kwanza, saa ya pili. Wao wamesimama tu wananiangalia. Na mimi niko na mimi hapo nawaangalia na wenge la hatari, niko natetemeka vya hatari. Ama kweli bro, acha bana.
Pesa ngumu.
Maisha bana, maisha ni hatari. Na watu wanasema wanataka hela, wanataka hela. Hela ni roho ngumu. Utajiri una sehemu kwani utajiri so mtu ana mahela tu unaanza kusema eti hela na hela bana, hela ni siri. Nikatoka, mimi sikutoka hata pale, wenyewe wakawa wameenda. Nimekaa pale. Wakaanza kuvichezesha sasa. Yaani wanachezeshaje? Yaani wanayapoteza afu wanayarudisha. Yaani wanapotea afu bado wanatokezea nyuma yangu. Yaani wanapotea kabisa sasa siwaoni. Afu baadaye nasikia nyuma yangu upepo tena ukawa vile upepo unapuliza afu wametokea tena. Mara tena wanapotea vupu siwaoni. Tena wana pembeni yangu tena wanakaa wanapotea wanakuja tena. Mara wanapotea tena vupu siwaoni, mara wanakuja tena wanapotea tena.
Mimi nimekaa nisimama pale pale hapo natetemeka hivi, yani natamani nijikojolee. Sema sasa leo nimekufa.
Wewe umeganda vile vile.
Nimeganda vile vile, mimi nimeganda tu. Pigwa pale nimeganda. Walivyopotea wakapotea ghafla fu. Afu baadaye nikasikia sauti inaniambia rudi, nenda geuka nyuma uende nyumbani.
Sauti tu.
Sauti tu, mtu simuoni, geuka nyuma uende nyumbani. Nikageuza. Hapo hapo mimi nikaanza kwenda. Yaani vivyo alivyonielekeza mimi ndo nikaanza kwenda. Kaanza kwenda, nimeweza kutembea, nimetembea, nimetembea. Niona nikasikia upepo, kama vile upepo. Afu wamekuja tena mbele yangu. Wako mbele yangu wanatembea sasa, mimi niko nyuma yao. Sasa mimi kidogo ile hali kidogo nikaanza kama vile kuizoea. Yaani nazoea ile zoea kidogo, ila sasa walivyokuwa wananichanganya, wanavyotoka, wanavyotoka wanavyorudi. Wanavyotoka wanavyorudi ndio walivyokuwa wananichanganya mimi. Nikasema wakawa wanapotea tena mbele yangu, wanakuja nyuma yangu, wanapotea nyuma yangu, wanakuja mbele yangu. Yaani wakawa wananichanganya. Yaani kama mchezo wanakavyo wananitisha vile. Mule ndio wazee na wenyewe kwa mbele yetu. Mzee yule mama ananipa mkono. Aya kijana, twende, umeweza.
Yaani kama wanakufanyia kusudi.
Yani ile hatua ya ngine walikuwa wanafanya vile kwa maana waniangalia kama je nitaogopa? Walipo yani pale alikuwa anatestiwa kwenye ujasiri wangu. Ndio wananitesti pale. Sasa ile mimi nikawa nimevuka ya nne. Nikarudi, mzee akanipa hongera sana, akasema unaenda sasa kufanikiwa. Umevuka hiyo. Na hiyo ndio nilikuwa najua kabisa utoboi. Nikasema mzee nimekaa pale lakini bwana hizi hatua zinazoenda zitatu zimebakia naweza nikachanganyikiwa. Na mzee wangu yule akasema hivi, komaa. Hela haziji kiurahisi. Akasema basi sawa. Yaani sisi tulikuwa tunaenda na siku zinafululiza zinafuatana, hizi siku zilikuwa zinafuatana zile nilikuwa nitengenezwe mimi. Yani siku ya tano ilivyoingia tulivyolala tukaamka. Action nyingine. Hizi action tatu babu na kwa balaa hizi. Hizi ndo zilikuja kusababisha kwanza sikuzimaliza zote, nimaliza mbili tu. Action ya tano sasa. Tumekaambiwa saa 7 usiku ndo kazi inaenda kufanyika. Tukasema tunaenda kufanya kazi. Tumetoka pale saa 7 usiku, tuko na yule binti yule mke wake yule mdogo wa mwisho, yani mke wake jina kwa kazi zake. Tuka tumeenda. Wakati niko nyuma niko na yule binti tunaongea naye, akaniambia bwana huku hii inaenda kunani wewe na roho ngumu. Kwa nini? Akasema twende. Akasema niambie mapema mimi nigeukia hapa hapa.
Sanue tu mapema.
Sanue tu mapema nigeukia hapa hapa. Mambo sio koja mengi. Akasema wale vijana ambao wale wakaona wanafanyia yale madawa yao walikuwa hawajaenda, wapo. Wapo. Tukaenda makaburini, tukafika makaburini. Tukasogea na makaburi, wakatafuta makaburi makubwa makubwa. Wanasema tafuta makaburi la ameweza kuwa mchungaji au padri au askofu au mkubwa wa kanisa. Yaani siku hiyo tulienda makaburi ya kanisa, sehemu wanasikia kanisa makaburi yao, na palikuwa na kanisa pembeni. Sasa ile kanisa walienda kwa washaenda mchana kufanya connection zote za pale. Yaani washaenda mchana pale kufanya mipango yao, na walinzi wakawa ni tu wanaijua. Kwa hiyo wanatakiwa waende kwenye kanisa la watu wamekufa pale, ni wachungaji, maaskofu, manini, wanatakiwa makaburi yale ndio ukafanywe kazi. Kwa sababu wanasema wale watu waliokufa pale, wale wa maaskofu wana madawa mengi ya kishirikina. Tuka tumeenda, mlinzi akafungua, tukaingia. Tunaingia tunakutana na wakutana wale vijana wote wako pale sasa. Wako kama sita. Wamevaa nguo nyeusi.
Vijana ambao wale washafanikiwa.
Washafanikiwa, wanakuwa na hela. Tulikutana nao hatua ya kwanza tunakutana nao kule kipindi tunatoka Tanzania, tunakutana nao kule Kalemi, kule Kasambondo kule ndio nilikutana nao, ndio hatua ya kwanza.
Pale tukawa tumetoka, tukawa tumeingia, tulipofika pale makaburini sasa wamezunguka kaburi pale. Pale wamelaza mtu kwenye kaburi. Sasa akajiuliza huyu mtu ashakufa au yuko hai? Mimi kidogo nikawa nyuma kidogo. Mazingira yenyewe alafu na sehemu yenyewe, alafu mazingira yenyewe tulipeleka tulioenda, alafu na sehemu yenyewe mimi nikawa navurugwa. Kasema hapa nitaacha ndala hapa. Hii ni balai. Nikatulia, niko na yule binti. Wamefanya mambo yao pale, wamefanya mambo yao pale, wamefanya mambo yao pale. Nikapewa kisu bwana. Kwanza niliposhika kile kisu natetemeka vibaya. Kawaambia, hichi kisu ni cha nini? Wewe utaambiwa tulia. Katulia. Zikaja kuku mbili, jike na dume. Sasa pale kwenye zile kuku mbili sasa zilivyofika, mimi sasa akili yangu sasa sinaonaga kwa kipindi kwa Tanzania, niko nyumbani Tanzania, sinaonaga video wana vya maigizo vile wanaigiza, zinakuja kuku mbili, chinja hii, chinja hii. Ukichinja jike umeua mama, ukichinja dume umeua baba. Sasa mimi ndio hivyo, nika action sasa, nikakumbuka. Nikasema sio kweli. Nafsi yangu ikasema hapa nikichinja tu nimeua hapa. Na yule binti akaniambia na hivyo hivyo. Akaniambia kweli ukichinja tu hapa ujue tu msiba kwenu. Wananing'ang'aniza sasa na vitisho, utakufa kama usipofanya hivyo unakufa, uweze kuona siri zetu sio. Nikasema Mungu wangu hapa. Mimi nikatupa kisu chini bana. Nikasema mimi sichinji. Kama ni kuniua mniue. Nikasikia mmoja anasema mtihani wa tano ameshindwa. Tukatoka tukaenda.